Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
الحمد لله الذي جعل الإسلام رباطا قويا بين قلوب المؤمنين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هدى من شاء إلى صراط مستقيم، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، خير الداع إلى طريق القويم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن التقوى هي التي لا يقبل الله سواها من الأعمال، ولا يرحم ولا يثيب إلا أهلها، فمن اتقاه وقاه، ومن أقرضه جزاه، ومن شكره زاد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu Mola ulimwengu, yeye ambaye alijalia dini yetu ya Uislamu kuwa na mshikamano kati ya nyoyo za waumini wa kweli. Ninakiri kwa moyo wangu nikitamka kwa ulimi wangu ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, mpweke anaye uwezo peke yake wa kumchagua na kumuongoza kunako haki na dini hii. Na ninakiri kwa moyo wangu nikitamka kwa ulimi wangu ya kwamba Bwana wetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ni mja wa Allah na ni mtume wake katika umma huyu. Yeye mwalimu bora aliulea umma wa Kiislamu kuanzia zama za maswahaba waliopata bahati ya kumdiriki na wote ambao walikuja baada ya yeye kuondoka ulimwengu, akafikisha amana, akaunasihi umma, kila kheri akauhimiza kwayo, na akawa ni wa mwanzo kuitekeleza, na akawaomba wamwigie yeye, na kila ovu na baya akalibainisha, akajitenga nalo mbali, na akawaonya umma mzima kwamba wajitenge nalo mbali. Ya Rabbi, nakuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na hadize na swahabazi kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waja wako watakaofuata nyayo za mtume huyo. Tukuomba Mola wetu tujalie nasi tuwe miongoni mwa kundi hili. Allahumma. Ndugu zangu, ninakuhusieni pasina kuisahau nafsi yangu, kila mmoja apambane na nafsi yake, autafute ucha Mungu kwa hali zote, na atambue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hazitoi thawabu wala huruma wake hauzidi isipokuwa kwa wacha Mungu. Na ukiupata ucha Mungu utakuya ngao, wakati wowote utahitaji msaada wa Allah atakuwa karibu na wewe. Ukiupata ucha Mungu, Allah atapanua fahamu yako, utaelewa yale ambayo yameyaridhia na utakuwa mwepesi kuyatekeleza. Ukiupata ucha Mungu, kila neema yoyote iwe ndogo au kubwa ambayo Allah amekuneemesha kwayo utaitambua mwenyewe na utamshukuru, na ukimshukuru Allah ameahidi ya kwamba itazidi, bali pia na itadumu. Amri ya Mungu Allah anatuamrisha akisema, enyi waumini, enyi Waislamu, mcheni Mola wenu ukweli wa kumcha, na kamwe isitokei hata mara moja mkafishwa ili hali si Waislamu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki sote Uislamu aliotupa bila kumwomba. Ya Rabbi, twakuomba itakapofikia wamoja kati yetu wamefikia mwisho wa uhai wao, wawafikishe uwafishe ili hali ni Waislamu. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, qala Allah tabaraka wa taala fi muhkami tanzil ba'da liyadhi bihi min ash-shaytani rajim, alam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikri llahi wama nazala min al-haqq. Alam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikri llahi wama nazala min al-haqq wala takunu kalladhina utul kitaba min qabl fatala alayhimul amad faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya ya 16 katika Suratul Hadid, sura ya chuma ameita Mwenyezi Mungu.
Allah anasema alam yaani lilladhina amanu, Waislamu, je, haujafika wakati kwa wale Waislamu wa kweli? Hivi kweli muda haujafika kwa kila yule aliyomkubali kuwa Allah ndiyo Mola wake? Hivi wakati haujafika kwa kila yule aliyokubali kwamba Muhammad ni mtume kwake? Hivi haujafikia wakati kwa kila yule aliyokubali kwamba Qur'ani ni kitabu cha Allah ambacho hakina shaka ndani yake? Hivi muda haujafika kwa kila yule ambaye akili yake timamu inamueleza ya kwamba mengi anayoyafanya hayamridhishi Mwenyezi Mungu? Hivi muda haujafika kwa kila yule ambaye akiulizwa uko tayari kuondoka dunia kwa muda huu, kwa yale unayoyajua uliyatanguliza, nafsi yake ikaingia hofu? Hivi muda haujafika ukatafakari, ukarejea kwa Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukatubia, ukaacha maovu, ukafata yale aliyokufunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni bila kusahau nafsi yangu, kila Muislamu, kila mwanadamu mwa hii dunia hii ambayo tukitaka tusitaki tutaiacha, kila mtu ana yake, kila mtu ana yake, hakuna malaika kati yetu, na mwenye thamani mbele ya Allah ni mcha Mungu. Inna akramakum indallahi atqakum, kasema hivyo Mwenyezi Mungu. Watu tumechoka, wenzetu wamechoka, watu wanalia, wengine wanalia, wengine wanaumizwa. Dunia inachosha, dunia inachosha. Na ukitazama kwa jicho la kutaka kutambua, utajikuta ya kwamba wako wale ambao wamefunga saumu muda mrefu za sunna, wamesimama visimamo usiku, wamelia, wamemwadisia Mungu, wamemuomba Mungu, wamekimbizana na dunia wakizifanya sababu za halali, lakini bado hawajafikia kunako malengo, na siku zinakatika na miaka inakatika, bali na wengine kwenye miili yao ubovu unaingia. Na kuhusia nikikwambia kwamba anta lasta wahidan, Allahu maak, usikati tamaa, hauko peke yako, huko pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Kilio ulicholia ukiwa peke yako sehemu ambayo hakuna binadamu anakuona, labda ukadhania kwamba hakuna anayekusikia, Allah subhanahu wa ta'ala alikusikia. Wasiwasi ambayo unayo ndani ya nafsi, kunako mipango yako, kunako mambo yako, tuliza roho, Allah subhanahu wa ta'ala anaijua unachokusudia, unachotaka, malengo yako. Tuliza roho, Allah subhanahu wa ta'ala anayajua. Dua zote unazoomba, tuliza roho, Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi ya kwamba atayajibu. Elewa ya kwamba anta lasta mansiyan, Allah subhanahu wa ta'ala hajakusahau, wala matrukan, Allah subhanahu wa ta'ala hajakuacha. Anta lasta wahidan, hauko peke yako, Allahu ma'ak, uko pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu yarak, Allah anakuona. Allahu yasma'ak, Allah anakusikia. Allahu ya'lamu halak, Allah hali yako anaijua. Kilichobaki nini? Ninakuhusia bila kusahau nafsi yangu, la tahzan wala takhaf, usihuzunike wala usiogope. Kinachohitajika tu ahsin dhanna birabbik, mzanie Mola wako vizuri. Ametuhusia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anasema la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna birabbih, isitokei hata mara moja mmoja wenu akafishwa isipokuwa anamzania Mola wake vizuri. Alfaraju qaribun ya ibadallah, wakati wowote mitihani inapokuzidia, tambua vyema na uwe na yakini ya kwamba faraja iko karibu kutokea. Amesema hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, innamal usri yusra, kila kwenye uzito baadaye kuna wepesi. Na kadiri unahisi kwamba uzito umekuzidia, ndiyo ishara ya kwamba faraja iko karibu. Kama vile vile usiku hata uwe mrefu, giza liwe aje, lazima alfajiri ichomoze, na hata mitihani iwe aje juu yako, lazima itaondoka. Kikubwa ni nini? Mzanie Mola wako vizuri na uwe na yakini ya kwamba Mola wako atapokea dua yako. Amesema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Mtume anasema muombeni Mola wenu wa antum muqinun, huku mkiwa na yaqini ya kwamba Mwenyezi Mungu atajibu. Na yeye Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani aya nyingi, miongoni mwa hizo katika Suratul Baqara Allah anazungumza mwenyewe, anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, je, niko mbali wakiniomba wapige kelele, au niko karibu hata wakiomba kwa sauti la chini nitawasikia? Waambie fa inni qarib, niko karibu nao. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, Allah anasema ninajibu maombi ya muombaji pindi ambapo anaponiomba. Kuwa na yakini ya kwamba dua zako unazomwomba Allah ndani ya sala, baada ya sala, uko barabarani, uko kitandani, Allah subhanahu wa ta'ala yasmaha, Mwenyezi Mungu anazisikia. Na Allah akasema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Allah akaitoa ahadi, niombeni nitakujibuni. Ninachokuhusia ndugu yangu, bila kusahau nafsi yangu, kun ala yaqin ala ijabati duaika, kuwa na yaqini ya kwamba dua unayoiomba Allah subhanahu wa ta'ala ataijibu. Lakini zingatia ya kwamba majibu yatakapokuja yanaweza yakachelewa kuja majibu kwa hikma anayoijua Allah subhanahu wa ta'ala, na yanaweza yakaja majibu kwa njia na mfumo ambao wewe hukutegemea wala kutarajia, lakini yatakuja tu madama ni ahadi ameitoa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha la yukhlifu wa'da, kama Mwenyezi Mungu akiahidi aendi kinyume na kile alichoahidi. Akaja mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwenye hili kuonesha kwamba dua ya Muislamu ni lazima Allah aweze kuijibu. Mtume akasema, ma min muslimin, Muislamu yeyote wa kike wa kiume, yad'u bidawatin, atakayeomba dua yoyote, laisa fiha ithmun, lakini maombi yake akawa ndani yake hamna dhambi. Yani hamuombi Mungu madhambi, Mungu nijalie nikaibe, Mungu nijalie nikafanye hivi. Hapana dua kama hiyo. Akaomba dua nzuri ambayo ndani yake hamna madhambi, wala qati'atu rahimin, wala kwenye dua yake hajaomba Mungu nijalie nisipatanaji na ndugu yangu, dua ya kuvunja udugu. Hapana, akaomba dua nzuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ukijiepusha na hivyo, illa a'tahu Allahu ihda thalathi, Mwenyezi Mungu anaipokea dua yako na anakujibu akikupa moja katika mambo matatu. La kwanza akasema Mtume, imma ayuajjala lahu fi dunya, Allah anapopokea dua yako, kuna wale wanapata bahati kile kile ulichomuomba anakupa hicho hicho hapa duniani, na unatambua kwamba hii ni ile dua yangu niliyoomba. Allah nijalie nipate kazi, na unapata kazi. Allah nijalie mke wangu ajifungue kwa usalama, na anajifungua kwa usalama. Kuna watu Allah anawajibu hivyo. La pili, Mtume akasema wa imma an yudakhara lahu fil akhir, na hii ni bora. Allah anaipokea dua yako, lakini hakupi hicho ulichoomba, anaikuwekea kwa sababu dua ni ibada, anakupa badala yake thawabu zilizokuwa nyingi siku ya Kiyama, na hii ndiyo bora zaidi. Na njia ya tatu akasema Mtume, wa imma an yusraf min as-su'i mithliha, unamwomba Allah hakupi hicho ulichoomba duniani wala hakuwekei akhera, lakini anatazama kwenye qadar kile ambacho kingekusibu kingekupata katika mitihani mikubwa, Allah anakuondosha nacho kutokana na ile dua ulio muomba. Kwa hiyo Muislamu kama Muislamu, kikubwa ni nini? Ni kuamini ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukimwomba ni lazima atakujibia. Usia wangu wa pili ninakuhusia bila kuisahau nafsi yangu, kullu ma yahduth lak fahuwa khair. Ndugu yangu Muislamu, ad-dunya daru ibtilai wal imtihan, dunia tunayoishi ni jumba la majaribio na jumba la mitihani. Starehe ya dunia ni ya muda mchache sana. Kwa hiyo zingatia vyema kwamba dini imekufunza kwamba kila kinachokusibu, kila kinachokupata, hata kama kinakuumiza kwenye nafsi, hata kama kinapelekea unakosa usingizi, hata kama kinapelekea macho yako yanatoa machozi, lakini tambua vyema ya kwamba ni kheri. Waweza ukachukizwa na jambo, kumbe ni kheri kwako na wewe hujui, na waweza ukataka jambo, kumbe ni shari kwako. Ukijiuliza swali, kwa nini?
Allah ameshajibu, anasema wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, yeye Mwenyezi Mungu ndiyo anajua na nyinyi hamjui. Maradhi kwa wale ambao wanaumwa maradhi sugu yasiyokuwa na dawa, au maradhi ambayo kila wakati wanaumwa. Hakuna anayependa kuumwa, lakini tambua wallahi kuwa ni kheri kwako. Allah subhanahu wa ta'ala aweza kukupa maradhi ili yakufutie madhambi kama alivyosema mtume wetu Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala labda amekutazama akaona matendo yako mema hayakidhi kuweza kupandishwa daraja duniani na akhera, akakupa maradhi ili iwe ni sababu ya kukupandisha daraja. Kuna wale ambao Allah anawakujulia riski ndogo, wanahisi ufakiri, wanahisi umaskini. Yawezekana ikawa ni mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala, ili ujifunze kuwa na subira na ili uzidishe tawakkul, kumtegemea yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na pengine Allah anajua kwamba akikufungulia zaidi yaweze akakuharibia imani yako na dunia yako, labda ukawa na kibri, kama alivyosema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, innal insana la yatgha arraahu staghna, hakika binadamu huwa anavuka mipaka kwa kibri na kujivuna na kuwadharau wengine. Mata dhalik, wakati gani? Arraahu staghna, anapojihisi kwamba yeye ni tajiri, anaona kwamba hana shida na yeyote yule. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaweza akakupa mtihani, lakini akikutakia kheri. Kwa hiyo yale yote unayofanya, umefanya sababu katika kazi zako, lakini ukawa haukufikia kwenye malengo. Umetaka sehemu, umetaka wadhifa, umezifanya sababu, lakini ukipata, wallahi sema tu qadarullahi wa mashaa faala, amepanga Mwenyezi Mungu na ametaka nisipati, basi Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Yawezekana Allah subhanahu wa ta'ala amekuzuia usifikie hapo kwa hikma anayoijua, labda aliona pengine si kheri kwako. Ndugu yangu Muislamu, kilichobaki ni nini? Kullu shay'in biqadari llahi wa hikmatihi, hakuna kinachotokea kwenye mgongo wa ardhi na mbinguni isipokuwa amepanga Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma yake ndo anavitembeza. Kilichobaki fardha biqadaillah, ridhika na yale aliyokupangia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wasallim li amrihi, na uwe tayari kukubaliana na yote ambayo Mwenyezi Mungu akupangia. Wa'lamu annahu yudabbiru laka alkhair hatta wa anta la tara, na ukae tu naamini ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupangia kheri, Allah anakutakia kheri, Allah anakutakia mepesi hata kama utakuwa hauyaoni. Usia wangu mwingine ndugu yangu, sawa na umri wako, uwe kijana uwe mzee, ninakukumbusha bila kusahau nafsi yangu, anna baba tauba maftuh, mlango wa kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala uko wazi. Ndugu zangu Waislamu, umri tunaishi ni mfupi sana. Hata Allah akikupa miaka 100 ni midogo ukizingatia na miaka utaishi kaburini. Kilichobaki kila mmoja ajitazame, arejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kifo kinapokuja kitakukuta katika moja miongoni mwa hali mbili: ima kikukute uko katika taa, unakuwa umemaliza vizuri, Allah tupe sote mwisho uliokuwa mwema, Allahumma amin. Au kikukute uko katika dimbwi la maasi, unakuwa umemaliza vibaya. Kilichobaki turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usia wangu mwingine kwenu, tadhakkur ni'matillah. Ndugu zangu Waislamu, watu wengi wengi isipokuwa wachache ambao Allah amewarehemu, tuna tabia sana ya kutazama pale ambapo hatujafikia katika malengo yetu. Unapofanya mipango yako, una nia labda ujenge, haujakamilisha jengo, hauna raha. Una nia labda ununue kipando, hakijafika, hauna raha. Una nia labda duka lako wateja wengi hawajazoea, hauna raha. Watu wengi tuna tabia ya kutizama yale ambayo hatujafanikisha ipasavyo, hatujafika kwenye malengo, na haya ni mapungufu ya binadamu. Lakini tulitakiwa wakati wowote unapotazama huko, tizama na ng'ambo ya pili, nikimaanisha ziko nyingi miongoni mwa neema Allah amekupa bila juhudi yako hata moja, na wengi kama wewe Allah hakuwapa nazo. Unapokunywa maji kama maji, wako wengine hayo maji kusema wayanywe, labda yanapitishwa na daktari ili afike tumboni. Unapoenda haja ndogo, wako wengine haja ndogo ikija wala haisi, anajikuta amechafuka tu. Unapopata chakula kwa muda huyo unagawa tonge, Wako wengine kwenye mgongo wa ardhi, wako wanatafuta mabaki kwenye majalala. Unapoingia kwako, iwe ni nyumba ya kupanga au nyumba yako, ukumbuke kuwa kuna neema amekupa ni Allah hiyo sehemu. Wako wengine muda huyo wanatandika maboksi barabarani ili waweze kulala. Kumbe ziko nyingi miongoni mwa neema ametupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukikaa ukazihesabu hautazijua idadi sana. Usizingatie kwa yale ambayo yamechelewa kukufikia, lakini ukumbuke pia na hizo neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ukumbuke ya kwamba siri ya neema yoyote idumu kwako, Mtume amekuhusia anasema, wabishukri tadumu ni'ami, kadiri mnamshukuru Mwenyezi Mungu neema alizokupeni zitadumu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mwalimu akatufunza njia tatu za kumshukuru Allah. Njia ya kwanza akasema ashukru bilisan, mshukuru Mola wako kwa kutumia ulimi wako. Allah anapokupa hata kikiwa kidogo, sema alhamdulillah. Na njia ya pili ashukri bilqalbi, mshukuru Mola wako kwa kutumia nafsi yako. Itambue ya kwamba si ujanja wako, lakini amekupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na njia ya tatu ashukri biljawarih, mshukuru Mola wako kwa kutumia afya yako, kiwiliwili chako ukitumie katika yale yanamridhisha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kila alichokupa, hata akikupa kipandwa, kitumie katika yale yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio inakuja maana ile wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, kila neema aliyokupa Mola wako isimulie. Kisha usia wangu mwingine kwako, bila kuisahau nafsi yangu, fanya yote unayofanya, lakini ukumbuke sana kifo. Kumbuka sana kifo. Hawafi tu wagonjwa, wanakufa hata wazima. Na huyo ni usia alituhusia Mtume wetu Muhammad salama kwenye hadithi mashuhuri aliposema, akthiru min dhikri hazimul ladhat, akthiru min dhikri hazimul ladhat, zidisheni sana, zidisheni sana kukumbuka kikataladha. Fanya yote unayofanya, lakini ukumbuke kwamba kifo kiko karibu. Ishara ya kwenda kuwazika wenzetu ni ishara ya kwamba sote tunasogelea kifo. Kadiri ya siku inavyoondoka, wiki, mwezi, mwaka, ni ishara kwamba umri wetu unakwenda unakatika. La mwisho kabisa, alqadaru waridha. Jitahidi sana uweze kuamini alichopanga Mwenyezi Mungu na utosheke na uridhike na kile alichopangia Allah. Ulichopata ni chako na hakiwezi kuwa cha mwingine. Chako ni chako na changu ni changu, na changu hakiwezi kuwa chako hata kama utataka kiwe chako. Kikubwa ni nini? Zifanye sababu za halali na uzidi kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akikuridhia unafanikisha duniani na akhera. Ndugu zangu Waislamu, al-akhiratu haqq, mwisho ni haki, na tutasimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutahesabiwa, na kuna wale ambao watajaliwa kuvuka mtihani huo wataipata pepo yake Allah. Allah tujalie tuwe miongoni mwa hao, na kuna wale ambao watafeli mtihani huo wataingia katika moto wake Allah. Allah tulinde tusiwe katika kundi hilo. Kikubwa tutuzingatie kwamba maisha ya duniani ni starehe ya muda mfupi na ni upuuzi mtupu. Tusiwi sababu ya kuwakosesha amani wenzetu. Tujitahidi sana tuwahurumie hawa wako ardhini ili tupate huruma wa Mola ambaye yuko mbinguni. Tumtake Mola wetu msamaha, kila mmoja kwa yale anayejua aliyomkosea Mwenyezi Mungu. Hakika ndiye mwenye haki ya kusamehe waja wake. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin nabiyina wa habibina wa qudwatina Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Shukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine kwa neema hii ya Uislamu aliyotupa, na laiti ya kwamba asingetuongoza ndani ya dini hii tungekuwa wenye kuipata hasara kama wengine. Sala na amani kutoka kwake zimuendee nabii wa umma, kiigizo bora, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yana hadithi na sahaba kiram na wote tutakaofuata nyayo za mtume huyo hadi siku ya mwisho. Mungu atujalie sote tuwe miongoni mwa kundi hili. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, Usia ambao tuliohusiwa na waja wema waliotutangulia pale waliposema, la tanzur makanaka inda alkhalq bali ndhur aina makanaka inda alkhaliq. Katika maisha unayoishi duniani, Ibilisi asicheze na akili yako hata mara moja, ukawa unatazama nafasi yako wewe mbele ya viumbe wenzako. Kipimo kisiwi hivyo kwenye uhai wako kwamba mimi ni nani ninapokuwa na wenzangu. Hapana, lakini kipimo kiwe mimi ni nani mbele ya Mola wangu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuleta mwa hii dunia, kuna mission speciale ambayo ilimfanya akulete, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kama gisi Allah anapowaleta wenzako karibu yako, wanakuwa rafiki zako, wanakuwa jamaa zako, washirika wenzako, kuna misio ambayo Allah anataka kukujuza wakati fulani unakuwa hauijui, na ikishafikia ukaijua, wale wataondoka, hata kama sababu sio wewe. Kikubwa ni nini? Usichukii kwa kuwa wamekuacha, lakini funzo ulilopata baada ya wao kuondoka ndio ilikuwa makusudio mazima ya Allah kutaka kukujuza. Kwa hiyo dunia ni nyumba ya mtihani na majaribio. Kilichobaki, la tahmilu hamma dunia, usichokeshe akili yako kuitafuta sana dunia. Kwa nini? Kwa sababu ya duniani na ya akhera yote yako mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala usichokeshi mwili wako sana kukimbizana na riski, kwa sababu riski iko mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yarzuku man yashau bighairi hisab. Na yeye Mwenyezi Mungu anagawa na kuwapa awatakao bila hisabu. Usimhusudu yeyote wala usimtakie yoyote mabaya, na wewe ukitaka fasalu llaha min fadlihi inna Allaha kana bikulli shay'in alima. Na wewe ukitaka muombe Allah katika fadhila zake, hakika Mwenyezi Mungu yeye juu ya kila kitu ni ambaye anayejua. Anajua kwa nini amekupa wewe na amemnyima huyu, na anajua kwa nini kamchelewesha huyu na akampa huyu, na anajua kwa nini kampandisha huyu na kamshusha huyu, na anajua kwa nini kampa cheo huyu na kamnyima huyu. Ridhia alipokuweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, utekeleze ibada yako ipasavyo na umzanie Mola wako vizuri. Kama hakukupa duniani atakupa akhera, na suna ya akhera kama alivyosema Mtume, hakuna fakiri wala maskini peponi. Allah tujalie sote pepo iwe ndio mafikio yetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Imtithala li amri llah wa hubban bi rasulihi naqul Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafa'il arba Abi Bakri wa Umar wa Uthman wa Ali wa nisa'i sahabati wa tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhil al-kafarata wal mushrikin wa damir a'da ad-din wa alif bayna qulubil mu'minin wa arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina batilan batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik ya musarrif al-qulub sarrif qulubana ala ta'atik wa nas'aluka Allahumma ad-darajat al-ula min al-janna wa na'udhu bika min an-nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Aqim as-salah.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.